Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Amani alikuwa hapa.
Bado bonyeza namba, bonyeza.
Nani Amani?
Bwana, tunaye mzee mwenyewe Amoma ambaye tunamtegemea kesho akienda kumsimamia Hassan Mwakinyo. Kwanza hongera, umemwandaa Mwakinyo kisaikolojia mpaka leo amefika hapa akiwa comfortable sana. Nini ambacho unakiona kwa kuelekea kwenye pambano la kesho dhidi ya Julius Indongo?
Mi kwanza naitwa kocha Amoma, nadhani watu wengi wananifahamu kwa jina hilo, lakini pia nipo katika kambi ya Mwakinyo na sasa hivi nikisema kama ndio kocha mkuu namsimamia yule dogo kwa kila jambo, upande wa utaaluma na mazoezi yote. Dogo amejiandaa vizuri, Champions yuko vizuri. Watanzania nadhani kesho wajiandae kuangalia burudani safi na itakuwa nzuri, na nadhani pia kama alivyosema mwenyewe kesho ndio itakuwa salamu kwa watu wengine. Yeah.
Na Mwakinyo ameonekana kuto kujisikia comfortable baada ya kuona amebadilishiwa mpinzani jioni sana. Ulifanya kazi gani au unazungumza naye nini ili awe sawa sawa kuelekea siku ya kesho baada ya kuwa amebadilishiwa bondia?
Ni kwamba kweli mtu unavyokuwa umetrain kwa ajili ya kufanya kazi na mtu fulani, alafu mambo yakaja kubadilika mwishoni, lazima ujisikie vibaya kwa sababu unakuta tekniki nyingi na triki nyingi umemtrainia yule mtu ambaye ulitakiwa kucheza naye. Lakini sasa inavyokuja imetokea kama vile, kwa sababu hata mikataba ya kimataifa huwaga ina nafasi ya pili kwamba inavyoshindikana huyu hajapatikana, huyu anapatikana na watu unafanya naye kazi. Kwa hiyo sio mbaya kwa sababu Mwakinyo jembe na jembe alichagui pa kulima, kesho tutalima.
Kwa hiyo kesho wale wote ambao wanamsema sema na kumtajataja Hassan Mwakinyo pale Ubungo Plaza wataonyeshwa namna Mwakinyo alivyokuwa mbogo asefimo.
Ukweli uko hivyo, na kwa mfano hata ukiangalia katika lenki ya Tanzania ukimzungumzia Mwakinyo ni bondia mkubwa sana ambaye yuko juu sana. Kwa hiyo nadhani kesho mwenyewe kama alivyoahidi kwamba atatuma salamu na itaonekana nini amekitrain.
Amoma, kitaalamu ninyi kama sehemu ya coaching, inapotokea mmebadilishiwa mpinzani kuelekea kwenye pambano muda mchache, huwa mnafanya kazi gani kubwa kuhakikisha kwamba bondia mnaendana sawa na mazoezi ambayo mnakwenda kukutana na mpinzani anayefuata?
Cha kufanya kwamba sisi tulikuwa tuna train kwa ajili ya kupigana na yule bondia, lakini mwisho wa siku kwamba wote tuna train mazoezi ya aina moja. Maana kuna light, kuna jab, kuna 1 2, kuna uppercut. Kwa hiyo ngumi ni zile zile zinazotumika. Tunachokifanya tunamstudy na huyu bondia mpya ambaye tumepewa. Tukishamaliza kumstudy, na maana tunafanyia kazi madhaifu yake pamoja na uzuri wake, wote tunauona. Tukishauona na kuwa rahisi kazi kwetu. Kwa hiyo Mwakinyo ukimwangalia ni champion mkubwa, ana uwezo wa kucheza na bondia yoyote duniani. Kwa hiyo tutamtwini tu kutoka kwenye kucheza na Okwiri tukaja tukacheza na nani?
No.
Na yeye Indongo. Kwa hiyo nadhani kazi itakuwa nzuri.
Nyota, nazungumza Mwakinyo, nyota zime drop kidogo. Tutegemee kutokea kwenye timu yako sasa Mwakinyo akirudi kwenye zile level za ambazo alikuwa amezifunga barani Afrika na dunia nzima.
Yeah. Yaani nyota kudrop ni kwamba sometimes uko unacheza mechi mara kwa mara inakuwa na kushuka. Ukiwa unacheza mechi unapanda. Ukiwa mechi ucheze unakaa muda mrefu kidogo unashuka. Ndio maana hata ukiangalia kuna mabondia wengine nao wameshuka ukiangalia mtandao wa BoxRec, kwa sababu rekodi za mabondia dunia nzima zinaletiwa na BoxRec, mtandao wa kimataifa wa kidunia. Kwa hiyo Mwakinyo hajashuka nyota, labda kusema kuna bondia au hapa Tanzania alimpiga akashuka, hapana. Ameshuka kutokana na rate ya BoxRec duniani na rate vipi. Kwa hiyo lakini pia atakavyoendelea kucheza fight na kwenda juu atapanda tena, atarudi pale pale. Kwa sababu dunia na mtandao wa BoxRec bado unamtambua yeye ni bondia mzuri, ndio maana yuko pale. Yeah.
Bwana Mfaume Twaha Kiduku, ukiambiwa apewe Mwakinyo utamchagua nani na kwa nini?
Mimi sina wa kumchagua zaidi ya bondia, yeye ataangalia anamchagua nani. Yeah.
Asante.
Haya, asante.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.